Maelfu ya wanahabari wameandamana kote nchini hii leo kupinga kuongezeka kwa visa vya ukatili wa polisi dhidi yao. Mwanahabari wetu Leonard Murunga anaarifu zaidi.
Katika kaunti ya Kisumu, wanahabari walijumuika Sports Ground kabla ya kuandamana hadi kituo cha polisi cha Central jijini Kisumu, ikulu ndogo ya Kisumu na kisha afisi za kamishna wa kaunti ya Kisumu kueleza malalamishi yao, huku wakishinikiza kuheshimiwa kwa uhuru wa wanahabari na vyombo vya habari. Mwenyekiti wa chama cha wanahabari katika kaunti ya Kisumu KJN Doreen Magak amewataka polisi kutowadhulumu wanahabari wakiwa kazini, akisema kuwa ukatili wa polisi ni ishara ya ukiukaji wa uhuru wa wanahabari na vyombo vya habari nchini.
The crackdown on journalists and press freedom has been on the rise, and several of colleagues have been subjected to terror, harassment, unlawful detentions, and even gunshot wounds. Our attackers, police officers who are mandated by the law to protect life and property. We cannot allow this force to dim the bright light and the media shine in our society. We shall fight for our space because press of freedom is not gift but right to enshrine and in Article 34 of the Constitution.
Aidha, Magak ametoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya habari ambao hawajalipa wanahabari mishahara yao kwa muda mrefu kuwalipa haraka iwezekanavyo, akisema kuwa wanahabari wana familia za kutunza.
We are demanding the following. Press freedoms are guaranteed in our Constitution. Unrestricted access to information, prosecution of violence police, and end of media censorship. The Communication Authority must stop threatening the media houses. The government to pay money owed to media houses. Scrap government advertising agencies. Stop using state advertisement to fight media. In addition, we are calling out the media houses that have been bluntly refused to pay the journalists their salaries. This is another front of press freedom that must stop.
Yes. We want to tell the government that if they cannot act, because journalism form a greater antennae of dispensing information to the society. So if they want to cut our antenna, that means that they want to interfere with the issue which is enshrined in the Kenyan Constitution, the freedom of media and the freedom of information dispensation. Wanahabari power!
Naye kamanda wa polisi Kisumu ya Kati Peter Mlei amewahakikishia wanahabari kuwa kama Wakenya wengine usalama wao utalindwa hasa wakati wa maandamano.
Kuhakikishia nyinyi kwamba msiwe na wasiwasi mkiwa katika kazi yenu, sisi tuko tayari kwa protect. Na ya pili, nimepokea barua ya maandamano hii siku 3 iliyopita, na mimi nimekubali kabisa muandamano na amani, muongee, muelezee hasira yenu ama ile kitu mnaona mzuri kwenu ama chochote ile ambayo mtasema, mseme tu kwa amani, na sisi tuko tayari kuwapatia hata protection mpaka mumalize. We are here to tell you, we brief our officers never to use any unnecessary force when suppressing any demonstration or anything that happened in our country, currently happening in our country.
Nikiripotia TV Jabali kutoka kaunti ya Kisumu, jina langu ni Leonard Murunga.